Yeah, hii ndio YouTube channel yako ya Planta Media ambayo kila siku inakuletea habari moto moto ambazo zimekuwa zikiendelea ku make headline, yani ndani na nje ya 255, nazungumzia Bongo Tanzania. By the way, taarifa kubwa kabisa imetoka kupitia Swahili Times ambao wamedondosha maelezo ya baadhi ya wasanii ambao wamekuwa kitazamwa kwa wingi sana kupitia mkadara wa siku moja. Yaani ngoma zao ama vitu vyao ambao wamekuwa wakivipost kupitia YouTube channel vimekuwa vikitazama kwa muda gani ama kwa wingi gani kwa siku moja. By the way, hii imetolewa siku wa kuanzia reference ya siku tarehe 22 mwezi Novemba mpaka siku ya tarehe 30 mwezi wa 12. So ukiangalia hii ni range fulani ambayo ameitoa ya mwisho kabisa wa mwaka, yaani mambo ambayo yako sasa hivi ukizingatia tarehe 30 ndio hiyo inakaribia kuyoyoma kabisa. So far kwenye list hizo wametaja baadhi ya wasanii ikiwa na wasanii sita ambao wasanii hao wamekuwa ni wasanii ambao video zao zimekuwa zikitazamwa kwenye mtandao wa YouTube kwa muda mrefu zaidi ama kwa kiasi gani ambazo zimekuwa zikiweza kutazama. By the way, kama kawaida Diamond Platnumz ambaye amekuwa ni msanii mkali sana, kile kitu ambacho amekuwa akikifanya sasa hivi imekuwa sio kitu tena cha kushangaza kwa sababu vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Ikiongozwa kabisa na list ya mtu mzima Diamond Platnumz akiwa na 1.3 milioni, akifuatiwa na Rayvanny ambaye yeye pia anatokea kwenye record label ya WCB akiwa na 436K, alafu anafuatia Harmonize ambaye alishawahi kuwa kupitia record label ya WCB naye akiwa na 415K, alafu anafuatia Aslay akiwa na 218K, alafu Mbosso tena all the way kupitia record label ya WCB. Na ukizingatia Mbosso na Aslay hao wote ni watu ambao ni wanyama wakali na hao wote wametokea kwenye kitu kimoja ya Moto Band. So Mbosso akiwa na 179K, alafu anamalizia King ama legendary wa muziki ambao ni Alikiba akiwa na 51K. So hiyo ndio list ambayo imetolewa na Swahili Times kuonyesha jinsi gani ngoma ama kazi za wasanii mbalimbali ambazo wamekuwa wakiziupload kupitia mtandao wao wa YouTube, jinsi gani ambavyo zimekuwa zikitazamwa zaidi kwa siku. So Baba Lao Diamond Platnumz ameingia tena kwenye list nyingine ambayo ni list nene sana ndani ya 2019 ikiwa anafunga mwaka na ujazo mkubwa sana, lakini vile akiendelea kuongoza. Ukiingia range ambayo Diamond ameiacha na wasanii wengine ni kitu kikubwa sana kutoka kwa Diamond kufuatia kwa Rayvanny. Diamond ambaye ana 1.3 M, alafu anafuatia Rayvanny 436K. So unaona kabisa kuna issue fulani ambayo either haijakaa poa kabisa baina ya wanamuziki ambao wamekuwa wakimfuatia chini ya Diamond Platnumz. Unaweza ukasema Rayvanny yuko record label moja WCB, inazungumzia na Diamond Platnumz, lakini bado kumekuwa na utofauti mkubwa sana kati ya Baba Lao pamoja na wasanii wengine. Ndio maana unaambiwa hii ni noma kweli, kwa sababu Diamond amehakikisha anafanya vitu vikali na mwisho siku kama baba basi lazima uwe ni mtu mkubwa zaidi ukilinganisha na wenzio. Lakini vile vile hii ni pongezi nyingine kubwa sana kwenye record label ya WCB kwa sababu wameingiza vichwa vitatu, yani Diamond Platnumz, Rayvanny pamoja na Mbosso Khan. Na unaambiwa Mbosso kwa kidesign yake anakuwa anakuja vizuri sana. Yaani mziki ambao umekuwa unafanya Mbosso Khan ni mziki ambao unaweza usiuelewe hivi, lakini mtu wa pwani zaidi akawa anauelewa kinoma, na mwisho siku vitu ambavyo amekuwa akivifanya, juhudi zake zimekuwa zinalipa nini ambacho amekuwa akikifanya. Amekuwa ni msanii ambaye ana ngoma kali sana, ndio maana hii pia imetoa hamasa kubwa sana kwa watu mbalimbali pia kuwa wanaendelea kucheck ngoma zake. Na kama umegundua Alikiba amekuwa mwisho kabisa, yani Mbosso yuko juu alafu anafuatia Alikiba. So huenda Alikiba kuna spidi kubwa sana ambayo amekuwa akikimbizwa na Mbosso Khan. Mbosso Khan akiwa na 179K huku Alikiba akiwa na 51K tu. So unaona kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Alikiba pamoja na Mbosso Khan. Na hii ndio maana unaambiwa kutangulia sio kufika. So huenda Alikiba aliwahi kwenye mziki, kafanya vitu vingi sana, mitikasi yake mingi sana, lakini mwisho siku watu wadogo sana kama kina Mbosso Khan wanakuja wanapita hivyo na wanakuwa wanatanua kinoma noma. So record label WCB imepata ukubwa mrefu sana kwa kuwa ni record label kubwa, lakini vile vile ni record label ambayo inamiliki wasanii wakali na wasanii hao pia ukali wao unakuwa ukionekana kidesign, yani kama Rayvanny na vile ambavyo Mbosso amekuwa akifanya. Harmonize ambaye pia anaonekana kuwa mpinzani mkubwa sana wa Diamond Platnumz, lakini mwisho siku upinzani wake tena huwezi ukalinganishwa na Diamond kwa sababu kuchuana kwake sasa hivi ni kama tunaweza tukamshindanisha na Rayvanny, ambaye Rayvanny na yeye wamekuwa ni watu ambao wanakuwa kichuana sana.
Unaambia mafanikio makubwa sana Rayvanny yametokana na ile ngoma yake ya Tetema ambayo alimshirikisha Diamond Platnumz. Ngoma hii ambayo ilitoka mapema kabisa mwaka 2019, ikiwa ni ngoma ambayo ilikuja kufunika ile ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Mwanza, ikiwa ni ngoma ambayo ilifungiwa kwa sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje kabisa ya uwezo wa wasanii hawa wawili. So mwisho siku ngoma hii ambayo ilikuja kufunika kabisa ngoma ya Tetema imekuwa ni ngoma kali, ni ngoma ambayo imekimbia mwanzo mpaka mwisho mwaka, ni ngoma ambayo imewapa wasanii wengi sana tuzo, akiwemo vile vile maproducer, lakini vile vile wakiwa na mavideo director kwa sababu ya ujio kali sana wa ngoma hii. Lakini kabla kumaliza ngoma hii, tukumbuke tu King of the Legendary wa muziki pia anayetimiza miaka yake 10 ya kimuziki Diamond Platnumz aliweza kusikika kwenye ngoma hii ya Tetema. So hichi ni kitu kingine ambacho kimekuwa ni blessing kubwa sana kwa Diamond Platnumz. And Diamond popote ambapo atakuwa anafanya mashup yake, basi lazima kiwe ni kitu kikali sana ambacho kimekuwa kikiendelea. Na matokeo ya ngoma hii ya Tetema imesababisha remix nyingi sana. Na remix ambayo imekuwa ikitrend sasa hivi ni ile remix ambayo aliifanya Rayvanny, Diamond Platnumz, Patoranking, Zlatan na wasanii wengine mbalimbali. So ni ngoma kali sana, ni ngoma ambayo imetembea kuanzia 2019 mwanzoni mpaka mwisho kabisa na kuendelea kutembea kibabababa mwisho kabisa wa 2019. So kuelekea kwenye lile tamasha kubwa kabisa la tarehe 31 mwezi wa 12, ikiwa ni miaka 10 ya Diamond Platnumz, kuna vitu vingi sana vya kuendelea kuvishangilia, na ikiwemo ni hii jinsi ambavyo msanii huyu amekuwa akiendelea kwa kila siku anatazama zaidi na watu wengi zaidi na watu wapya sana kupitia mtandao wake wa YouTube. Yani YouTube channel ni kitu cha muhimu sana, ukizingatia kuna wasanii ambao YouTube channel zilishawahi kuwaokoa sana kwenye maisha yao ya kawaida. Mojawapo ni Davido all the way kutokea Nigeria. Msanii huyu ambaye anaweza kusema mziki wake ama YouTube imekuwa ni kitu ambacho kiliweza kumfanya akae mbali kabisa na kitu kinaitwa gerezani. Hii yote ilitokea kwenye ile story ambayo msanii huyu, namzungumzia Davido, alidaiwa kuwa ni mtu ambaye ana mkwanja mrefu sana, alafu mwisho siku mkwanja wake ulikuwa haueleweki unapatikanaje. So skendo zilikuwaga ni nyingi sana, akatishio kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajihusisha na mingo nzima za kutafuta pesa kwa njia ambayo ilikuwa haiko halali. Lakini YouTube channel yake ambayo ilikuwa ina viewers wengi sana, kama hii rate ambayo imekuja kutolewa na kuonekana ni rate ambayo inabeba sana wasanii. So by the way, YouTube channel yake ambayo ilikuja kuonekana viewers wake walikuwa ni wengi sana, lakini vile nikizungumza kuna swala zima la comment lilionekana ni nene sana. So hii ilikuwa ni moja sababu ya kumbeba msanii huyu Davido na kuto kuweza kuingia gerezani. Ndio maana unaambiwa swala zima kama hili ni swala ambalo limekuwa ni kubwa sana. Msanii kama Diamond Platnumz, kwa sababu tayari ameshafahamu umuhimu mkubwa sana wa msanii na jinsi gani ya kuweza kuipromote YouTube channel yake ambayo amekuwa akiwakilisha kazi zake mbalimbali. Ndio maana kila siku amekuwa akipromote sana kazi zake kama mtu ambaye amekuwa akianza mziki juzi tu. So unaona kabisa mafanikio ambayo Diamond ameyapata hii hajaja bure bure, yani vitu ambavyo alihaso, ni vitu ambavyo alitengeneza na kila siku ameendelea kutengeneza. Na hata list ya wasanii wengine kupitia kwa lebo ya WCB kama Mbosso na Rayvanny kuweza kuingia, hii yote inaonekana kwa sababu pia ya mitihani mbalimbali ambayo ilitengenezewa na msanii huyu mkubwa Diamond Platnumz akiwa kama CEO mwenyewe wa WCB. So Diamond tu licha kuwa na ukubwa wake na vitu vyake vingine ambavyo amekuwa akivifanya, amekuwa ni msanii ambaye anatengeneza wasanii wengine na kuhakikisha wasanii hao pia wamekuwa wanaendelea kupata fursa nono sana. So naambia kuelekea tarehe 31 ambaye Diamond Platnumz anakuwa na show yake maeneo ya Kigoma kuwakilisha miaka yake 10 ya kimziki, lakini bado pia tunakutana na msanii mkubwa sana katika game lake la kimziki. Hapa namzungumzia Mbosso Khan, yeye pia anakuwa na show yake siku hiyo hiyo ya tarehe 31. So ukiona kabisa hapo unaona support ambayo Diamond ametoa, uhuru ambao Diamond amewatolea kwa wasanii wake imekuwa ni kitu ambacho ni kikali sana. Na kwa mwaka mzima Mbosso Khan amekuwa ni msanii ambaye ananyakua shows nyingi sana baada ya kufuatiwa na Diamond Platnumz. Yote ni kwa sababu amekuwa anafanya juhudi nyingi, amekuwa anakubalika, lakini vile strategies za maisha yake kimziki zimekuwa ni nzuri sana. Ndio maana kila siku amekuwa akionekana kutrend zaidi na kufanya vizuri sana kwenye swala lake zima la kimziki. So huenda kuna vipaji vingi sana kama Mbosso ambavyo vilionekana havitoweza kufanya vizuri, lakini baada ya kupata support, kupromotiwa na kitu kama hicho, wamekuja kuonekana ni watu ambao wanafanya vitu vizuri ama vitu vikubwa zaidi ndani na nje ya Bongo Tanzania. So tunahitaji Diamond Platnumz wengi sana, tunahitaji wasanii wengi zaidi waendelee kushikilia mkono vijana wengine, ili mradi kila kitu kiendelee kuwa safi zaidi, kuhakikisha mziki umekuwa unaendelea ku take place vizuri na kuwakilisha bendera ya Tanzania inaendelea kupepea kinoma noma.
Lakini vile vile kutokana na list hii ya Swahili Times kimegundulika kitu kwamba Alikiba mziki wake umeshuka sana. Amekuwa ni legendary wa mziki, amekuwa ni kaka wa vijana wengi sana ambao wanakuwa wanafanya mziki, lakini bado amekuwa yeye ndio yupo chini zaidi. Ukilinganisha Aslay amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri zaidi kwa upande wa YouTube channel yake ukilinganisha na Alikiba. So hili ni gepu kubwa sana ambalo limekuwa Alikiba analitengeneza. Ukianza ndani ya 2019 ngoma zake ni chache sana kulinganisha na ngoma za Aslay ama ngoma za Diamond Platnumz. So hii pia inaonekana kama ni sababu nyingine ya kumfanya msanii huyu kutokuwa ni mtu ambaye anatazamwa zaidi kupitia mtandao wake wa YouTube, ama aidha amekuwa ni msanii ambaye hajui zaidi kupromote kazi zake ndio kwenye mitandao yake ya kijamii, ndio maana pia kazi zake zimekuwa zikiweza kudorora. So aidha ni ubora wa kazi ama ni mtu ambaye amekosa promo kubwa sana kazi yake ambayo amekuwa akifanya. So ukurasa umefungwa hivyo kwa mwaka 2019 ikiwa bado Diamond Platnumz anaongoza kwa 1.3M, alafu anafuatia Rayvanny akiwa na 436K, anafuatia Harmonize akiwa na 415K, alafu Aslay akiwa na 218K, alafu Mbosso Khan ambaye ni 179K, alafu Ali Kiba King Kiba of the Music ambaye anamalizia na 51K. So hiyo ni list ya wasanii ambao wamekuwa wakitazama zaidi kazi zao kwenye mitandao ya YouTube kwa siku moja, yani kwa siku moja jinsi gani kazi zao zimekuwa zikiendelea kufuatiliwa zaidi, na hii imetoka kuanzia Disemba na